Nice meeting you. Happy to consolidate the existing relationship, and the fact that we have opened a new embassy in Tanzania will further see to it that we get more cooperations in different sectors. As countries, we have a lot to assist each other in terms of the products that we are making. I'm talking about more trade between the two countries. As you know, Africa is not doing enough trade.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, Yonas Yosef Sanbe, aliyefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha kwa Mheshimiwa Rais. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi amemweleza Balozi Sanbe kuwa nchi za Afrika zina kila sababu ya kushirikiana katika kuimarisha sekta ya biashara, hasa ikizingatiwa kwamba zina rasilimali za kutosha. Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amemweleza Balozi Sanbe kuwa kuwepo kwa safari za kampuni ya ndege ya Ethiopia katika nchi nyingi za bara la Afrika ikiwemo Tanzania kutauimarisha zaidi ushirikiano katika sekta ya biashara pamoja na sekta nyinginezo. Mapema, Balozi wa Ethiopia nchini Tanzania Yonas Yosef Sanbe amemweleza Rais Dr. Mwinyi uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Ethiopia ni wa kihistoria ambao umeasisiwa na hayati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mfalme Haile Selassie.
Ethiopia and Tanzania have long and very historical diplomatic relationship. The diplomatic relationship between Ethiopia and Tanzania goes back to 1916.
Balozi Sanbe ameeleza uhusiano na ushirikiano uliopo bado unaonekana na kuacha alama, kwani jina la aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Mfalme Haile Selassie linatumika nchini Tanzania, ambapo kuna skuli ya sekondari ya Haile Selassie kwa upande wa Zanzibar pamoja na barabara ya Haile Selassie iliyopo jijini Dar es Salaam.
Here I saw the Haile Selassie Secondary School and Haile Selassie Road in Dar es Salaam.
Yes.
This show historical the legacies of our visits.
Aidha, Balozi Sanbe amemweleza Rais Dr. Mwinyi dhamira ya nchi yake ya kuanzisha mafunzo ya lugha ya Kiswahili katika taasisi za elimu ya juu kwa lengo la kuikuza lugha hiyo sambamba na kuimarisha uhusiano na nchi nyingine za bara la Afrika. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.